Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia Chimanguli Samamba mwenye umri wa miaka 54, mkulima na mkazi wa Ugede, Songa Mbele, kwa tuhuma za kumuua mke wake kwa sababu ya kuchelewa kurudi nyumbani. Taarifa hiyo ilitolewa na polisi imesema Oktoba 8 mwaka 2025 katika kitongoji cha Ugede, kata ya Salawe, mwanamke aliyefahamika kwa jina la Moshi John mwenye umri wa miaka 47 aligundulika kuuawa na mwili wake kufukiwa kwenye shimo lililopo jirani na nyumba yake. Imeelezwa kuwa mnamo Oktoba 1 mwaka 2025 majira ya saa 4 usiku, marehemu Moshi aligombana na mume wake kutokana na kuchelewa kurudi kutoka matembezini. Baada ya ugomvi huo, mume wa marehemu alimshambulia kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake hadi mke wake kuishiwa nguvu na kufariki dunia. Taarifa inaeleza kuwa baada ya mtuhumiwa kubaini kuwa mkewe amefariki dunia, alichukua mwili wa marehemu na kwenda kuutupa nje pembeni mwa nyumba yao kwenye shimo lililokuwa likichimbwa kwa matumizi ya choo, na alifukua mwili kwa udongo. Aidha, taarifa imeeleza kuwa majirani walianza kupata wasiwasi baada ya kutomuona mwanamke huyo na pia kutokana na tabia ya mwanaume huyo kumpiga mara kwa mara, hivyo walianza kufuatilia na taarifa hizo kufikishwa kwa mwenyekiti wa kitongoji Oktoba 7 mwaka 2025, ambaye alifika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumhoji, lakini alikana kuhusika na uhalifu huo. Hata hivyo, Oktoba 8, 2025 mwenyekiti alitoa taarifa polisi na ndipo alipofika nyumbani kwa mtuhumiwa na kumkamata. Na baada ya mahojiano ya awali, mtuhumiwa alikiri kumuua mkewe na kumfukia kwenye shimo la choo. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa TV.